Niende moja kwa moja kwenye ETETA. Kwanza ETETA ni kifupisho cha elimu kwa TEHAMA Tanzania, na wazo hili lilizaliwa mwaka 2018 na aliyeanzisha wazo hili alikuwa ni RIO Engineer Joyce Baravuga ambaye kwa wakati huo alikuwa mkoani Morogoro, na kuna changamoto kadhaa ambazo zilipelekea kuanzishwa kwa ETETA ambapo improving teaching and learning activities by using technology, improving record keeping by using technology, lakini pia designing learning contents ambazo ni e-contents, lakini vile vile facilitating quick and reliable academic using technology, ambapo inachoonekana kwenye presentation ni screenshot display page ambayo mzazi alikuwa akiingia kwenye link hiyo kwa urahisi kabisa. Maelezo unaona pale, atakuwa tu anajaza jina la kwanza, la pili na la tatu la mwanafunzi, anajaza asilimia za mwanafunzi alizokuwa awarded kwenye mitihani yake, atajaza pia shule anayo kuconscientize, kutoa rai kwa wadau wote waliopo hapa, kuhakikisha kila mtu kwa nafasi yake anahamasisha, au kama kuna jambo anaweza kufanya ambalo litaongeza spidi ya matumizi ya TEHAMA katika kufundisha na kujifunza, kwa kweli ingekuwa ni vizuri, na nadhani kila mtu kama angeweza kufanya kidogo anachoweza, the next morning would kick very hard, kwa sababu dunia inabadilika. Technology has made people all over the globe improve economically, politically, socially and healthy wise, and security systems. So it is high time we as experts in education cope up with the fast advancing technology and stand up our teaching models and pedagogies to foster and raise the educational standards by using technology. Nashukuru sana, asanteni.
Darasa mtandao. Lakini mwalimu mtandao inampa vitu vyote vya kufundishia. Kuna sehemu umeona pana zana za kufundishia, scheme of work, lesson notes, lesson plan. Ifike mahali tuliona tuwe na competent lesson arranged, yani tuwe na somo ambalo limeandaliwa kwa kutumia mtaala wa Tanzania, kwa kutumia mifano ya Kitanzania, kwa sababu milima tunayo, Oxbow Lake pale chini tu tunayo, si ndio? Lakini kwa nini tunatumia Oxbow Lake za nchi nyingine? Kwa hiyo ifike mahali tuandae content ambayo kwa kutumia mtaala wetu wa TAI, zile vivid examples zitoke huku kwetu. Kwa hiyo ndio utaona kuna sehemu ya mwalimu mtandao. Ina maana kama mtu ambao bado wako kwenye cognitive capability of understanding, ambapo tunahitaji kusahisha, mwalimu ana wanafunzi 400 anahitaji kusahisha. Kwa hiyo tukaandaa OMR. Tulishirikiana na wadau fulani Fedha School na knowledge tuliokuwa nao kutoka kwa engineer wetu. Tukapata OMR. OMR sahisha ni kwamba naandaa maswali namulika kwa kamera ya simu tu. Kwa hiyo kama ni wanafunzi hata 500 naweza kusahisha kwa haraka sana pale. Kwa hiyo tulifanikiwa hapo, lakini tukagundua kwamba kuna mfumo wa TAMISEMI wa kuhamisha wanafunzi prem na prem, si ndio? Lakini kuna changamoto ya kukusanya taarifa. Kwa hiyo huu mfumo wa ETETA Sahihisha hapa ni mfumo wa kukusanyia taarifa za wanafunzi na wazazi, kwamba ile barua mtu anatoka Malinyi anaileta pale ofisini, au hapa anatoka si wapi kuja mpaka ofisini na COVID na foleni nyingi nyingi. Tunakusanya zile taarifa kwa kutumia TEHAMA kutoka kule, tunazileta kwa mtu husika, na tukishampa mtu husika, ina maana anatuma kwenye kama umeangalia ni Google page tu. Kwa hiyo anajaza kule na itamresponse kwa message, maombi yako umetuma yamepokelewa, utapokea uthibitisho baada ya muda mfupi. Alafu baada ya sisi kupitia sasa, tutapigia, tutamwambia kiongozi kuna huyu ameomba huku, huyu ameomba huku. Kiongozi atasema shule fulani ina nafasi 5, basi wanafunzi watano labda wenye marks nzuri au kulingana na criteria zilizokuwa set ofisini wanaenda shule hiyo. Kwa hiyo sisi tutawahamisha kwenye PREMS sasa, alafu ukibonyeza pale una reply kwa mzazi kwamba maombi yako yamepokelewa, utapokea ujumbe baada ya muda mfupi.